Bana, ni nyakati nyingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko hapa bwana kukupa taarifa njema kweli kweli kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Siku nyingine niko wananchi Young Africans, lakini siko peke yangu, niko naye hapa Florence Natus Ngosha. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi bwana ni rekodi kubwa ambayo Young Africans wameiweka, lakini nitakwenda kukupa zile small small details. Yanga kunani, mambo mbona ni mazito kweli kweli. Uko vizuri Florence Lenatus?
Tunamshukuru Mungu.
Uzima upo na haulalamiki.
Sisi na watazamaji wa Data Sports tunaendelea vizuri.
Okay.
Wewe umeibukia wapi?
Mimi nipo.
Wewe unaona umeibuka tu, huyu shati ya nanga.
Mambo mengi kweli kweli.
Watu walikumisi, watu walikumisi.
Mjini mipango sawa, nafahamu, lakini pia wote watu wanaelewa kwamba mjini mipango sio urefu wa magorofa. Ukiona samaki amelewa na chambo, jua mvuvi tayari ameshaingiwa na urofa
Wanasema mti unaolingana nao kimo hauwezi kukupa kivuli.
kabisa.
Twende zetu.
Uko vizuri?
Bwana, sisi tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tunaendelea vizuri.
Okay.
Hofu yetu ilikuwa kwetu mwenzetu.
Nami namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Maswali yalikuwa ni mengi sana. Mengine hatuwezi kuyajibu.
Okay.
DM zilikuwa nyingi sana. Mmempeleka wapi Cisco wetu? Nikamwambia Cisco atarudi.
Bwana,
Sikute naye alienda kupuliza mtungi wa gesi.
ili miujiza itendeke, lakini mimi kwangu huko muujiza mkubwa ambao nitakuja kuzungumza siku nikijisikia kuja kuzungumza, muujiza mkubwa wa kupuliza mtungi wa gesi. Nini ambacho kimetokea?
Alafu ukaja. Ukatumia wiki ngapi? Wewe ulitumia wiki ngapi?
Nilitumia mwezi mzima.
Sawa sawa.
Unipata vizuri?
Maisha yanaenda kasi sana.
Bwana, taarifa kubwa kwanza inatokea pale kwenye Bat Quality.
Of course.
Yes, ni kampuni bora kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Sawa. Sawa.
Ukinunua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Halafu waranti yake ni miaka 10.
Sasa hivi wakumbushe watu sasa hivi kuna upepo sana. Hizo kwa umekaa hapo kaliona upo kazini hapa bati lako limetoka huko Magomeni limefika kazini kwako.
Yaani ni hatari, unaweza ukashangaa bati iko juu, kumbe unaishangaa bati yako. Sasa na ukipata bati mpeche mpeche hazina ubora, tutafuta lawama na upepo wa siku hizi. Unanipata vizuri eh?
Nakuelewa vizuri.
Bana, tuweke kando Bat Quality kwanza, tutazame sasa taarifa njema kutokea pale ndani ya klabu ya Yanga. Hatimaye Young Africans wamevuna mabilioni ya fedha, bilioni 21.
Yeah.
Unanipata vizuri nukta saba.
Yeah. Yeah, tunasema ni zaidi ya bilioni 21.
Unanipata vizuri eh?
Kitita hicho.
Maanake bilioni 21.7 ni kama unaweza kusema bilioni 21 na milioni 700. Unanipata? Yanga ambazo amezivuna kwa mkataba wa mdhamini mkuu kwa maana ya SportPesa Tanzania, na SportPesa sasa atakaa mbele kwenye jezi ya Yanga alipozoeleka kukaa, lakini sasa hivi ameongeza thamani kubwa mno kuwahi kutokea.
Kama ilivyo kawaida.
Lakini pia taarifa za ndani kweli kweli, za ndani mno, ule mkataba ni mkubwa mno kaka.
Ni za kwako hizo. Kama kawaida yako. Bwana.
Hawajaweka tu wazi hivi, lakini ni mkataba mkubwa. Vitu ambavyo mimi navifahamu Young Africans pia kuna fedha kila mwezi ambazo wanaingiza kutoka kwenye ule mkataba.
Okay. Okay.
Lakini taarifa kubwa pia, dau limeongezeka Young Africans kama wanachukua ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini jambo ambalo huwezi kuliamini, Yanga ikitokea akachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, anapewa kitita kisichopungua bilioni 5 za Kitanzania za ndani kweli kweli, hizo bado hazijawekwa wazi.
Ubingwa. Bwana. Kutoka SportPesa.
Hii ni kufuru ya fedha ambayo SportPesa anaifanya ndani ya klabu ya Yanga.
Ya Young Africans.
Kama Yanga anachukua ubingwa Afrika bilioni 5 za Kitanzania, Yanga anashushiwa pale.
Bwana, hela nyingi hizo. Bilioni 5 si bajeti ya usajili nafikiri.
Unauliza ndio?
Bilioni 5 bajeti ya usajili kabisa.
Unauliza ndio kaka?
Na bingwa wa CAF Confederation anachukua hicho kitita. Bilioni 5.
Yes.
Hela nyingi sana show.
Unanipata vizuri eh?
Yeah.
Sasa nataka tutazame ni ongezeko la fedha ambalo limefanyika, lakini wewe ni kwa namna gani sasa unaona Young Africans itakwenda kuwasaidia? Young Africans wako na wadhamini wengi kweli kweli, lakini mdhamini mkuu ameamua kukunjua mkono. Kama ulikuwa unatokea hapa, sasa hivi mkono umekunjuka kweli kweli, si mkono mfupi ule wa kutolea hapo kwenye kidocho, unajua kuna hela inachunguliwa namna hii.
Yeah. Alafu hivi matajiri wanawekaga hapa. Wekaga hapa. Alafu zile ndogo ndogo.
Inachunguliwa.
Anaweza anachomoa.
Lakini sasa hivi ukiona hela inatokea mkono mfuko wa nyuma, Jua ni kibunda kweli kweli, ndio cha Young Africans ambacho amekipata. Ni udhamini wa aina gani?
Yeah.
Tazama hiki ambacho kimetokea. Simba nao pia walipata udhamini, lakini Yanga kama vile wamekwenda kuzima ule udhamini wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema.
Ukitazama, yani unajua Tanzania sisi bado tuna maisha ya kushindanisha.
Yes.
Yani Simba na Young Africans.
Hakuna Yanga bila Simba na hakuna Simba bila Yanga.
Jana unajua hata ile Yanga kipindi jana anaenda kutambulisha hiyo nani, yani kutoa hiyo taarifa ya udhamini mpya wa SportPesa.
Yeah.
Masikio ya watu wengi ilikuwa ni tuone wameingiza bilioni ngapi.
Okay, yes.
Kiuhalisia mimi rohoni nilikuwa najua lazima Yanga ataongeza. Yani ili kuonekana amemzidi Simba kwa kiasi fulani. Ndio maisha ya hizi timu. Yaani mkubwa huwa ni Yanga kwa maana ya umri.
Okay.
Kwa maana ndo alianza akafuata Simba.
Yeah.
Ila tokea hapo, yani toka Simba anzishwe, maisha yao yamekuwa ni ya kushindana kila siku. Yani hamna ambaye anaonekanaga ni mdogo, kila mmoja ni mkubwa.
Very sure. Kabisa. Kabisa.
Yes, ukizungumzia swala la fedha, nafikiri thamani ya hizi timu, tuzungumzie Young Africans. Thamani ya Young Africans inazidi kukua siku hadi siku.
Ndiyo.
Na thamani yao inatengenezwa sana na nini ambacho wanakifanya uwanjani. Sio, unanielewa vizuri Sisco?
Okay. Yes.
Pengine niliwahi kuzungumza na Steve nikamwambia ukirudisha miaka ya nyuma, si ndio? Yaani Young Africans uichukue miaka 5 nyuma, hii Young Africans ingekuwa ngumu kwa SportPesa kumwambia weka hizo bilioni 20 kwenye kikosi cha Yanga. Yaani ingekuwa ni ngumu sana.
Ni ngumu sana, yes.
Sawa, eh? Lakini nini ambacho Yanga wamekifanya? Sio, unanielewa? Yaani nini ambacho Yanga wamekifanya? Kuna thamani imeongezeka toka mwaka ule wa kwanza ambao SportPesa ameweka.
Imeongezeka.
Unajua sasa hivi tunazungumza ni miaka 7 sasa hivi.
Yes.
Ukiongeza na miaka 3 walioingia ni miaka 11, si ndio?
10.
Miaka 7 3 10, si ndio?
10, yes.
Yes, miaka 10. Hao watu wanafanya kazi kwa pamoja.
Pamoja. Yes.
Kwa hiyo kuna thamani ambayo imeongezeka iliweza kuwashawishi SportPesa kuamua kuongeza kiasi cha fedha.
Cha fedha. Yeah.
Unanielewa? Na haya ni makubaliano ya timu pamoja na hawa wao wadhamini husika kwa maana ya SportPesa. Sawa? Yaani sio kwamba wamelala wakaamka wakasema bwana tuongeze, hapana. Nini ambacho SportPesa amevuna kwa miaka yote 7 ambayo amefanya kazi na Young Africans, si ndio?
Na Young Africans.
Na nini ambacho Young Africans wamevuna kutoka kwa SportPesa, sawa?
Yeah, yeah. Sport Pesa.
Kwa hiyo thamani ya klabu hapa tuweke sawa. Thamani ya kikosi cha Young Africans ndio ushawishi wa fedha ambazo SportPesa wameamua kuziweka kwenye kikosi cha Yanga.
Sawa, sawa.
Sawa? Yaani thamani ambayo Young Africans wameitengeneza nje ya uwanja, sawa, na ndani pia ya uwanja ndio ushawishi mkubwa wa nini ambacho SportPesa wameamua kukiweka kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Sawa?
Okay, yeah.
Kwa hiyo tuna hope baada ya miaka 3 ya hii kandarasi waliosaini, SportPesa akitaka tena kuja kuweka fedha kwenye kikosi cha Yanga haiwezi tena kuwa bilioni 21.
Lazima tuzungumze kuanzia bilioni 25 30 huko kwenda juu.
Lazima itaongezeka, yani zaidi ya hii, tuliweza kuiona. Na hapa sasa itadepend na nini ambacho Young Africans watafanya ndani ya miaka hii mitatu.
Sawa.
Kwa hiyo ndani ya miaka hii mitatu endapo Young Africans watafanya vizuri hasa kimataifa, inawezekana ikamtengenezea mazingira pia magumu SportPesa ya kuwekeza tena kwenye kikosi cha Yanga, kutokana na kwamba kuna wadhamini wengine watakuwa wanakuja wanatamani
Wanatolea macho
kuweka nembo yao kwenye kikosi cha Young Africans.
cha Young Africans.
Kwa hata SportPesa naye anajua kwamba the more tunazidi kufanya kazi na hawa watu, miaka inazidi kwenda, ndivyo ambavyo competition inazidi kuongezeka ya mimi kuweka brand yangu kwenye hii timu.
Yeah. Yes. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Ndio maisha ya biashara yalivyo Cisco. Sio, unanielewa?
Yeah.
Na kulinganisha ya Simba pamoja na Young Africans ndio maisha yetu. Yaani Simba wamefanya nini, Young Africans wamefanya nini. Mimi huwa sipendi sana kufanya hichi kitu. Kwa nini? Kwa sababu najua masuala ya agreement yanavyokuwa. Ukimwangalia mfano Betway, ndo mara ya kwanza anawekeza kwenye ligi ya Tanzania nafikiri. Yaani ndo mara ya kwanza anawekeza.
Yeah, yeah. Sawa.
Betway unamzungumzia, if I'm not mistaken, msimu uliotoka kumalizika alikuwa ni mdhamini wa ligi kuu ya Uingereza na baadhi ya timu kama West Ham alikuwa anazidhamini. Sawa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hivi vitu huwa tunaangalia nini ambacho wewe unakihitaji kwa maana ya interest zako binafsi kama organization na interest zetu sisi pia kama kampuni tunataka kuwekeza kwako.
Ndio. Yeah.
Kikosi chako chote kina thamani ya shilingi ngapi?
Yes.
Hilo nalo ni moja ya jambo ambalo wanaliangalia.
Ndio.
Lakini mfano kwa Betway hajawahi kufanya kazi na timu yoyote ya Tanzania, ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo huwezi kuona Betway anakuja anasema naweka bilioni 30 kwa Simba, hamna, haiwezekani. Naye anaweka kiwango ambacho anajua kwa miaka hii mitatu ambayo nimesaini na Simba Kuna kitu fulani ambacho mimi nitafanyeje? Nitakipata, si ndio?
Nitakipata, yes.
Hata nisipokipata basi haitokuwa tena, tunasema haitokuwa tena rahisi ya mimi kuendelea kufanya kazi na hawa watu.
Na okay.
Kwa hiyo kuna interest za watu wawili zimejadiliwa. Baadaye malengo yanawekwa kwamba the same goals, kwamba jamani, ndani ya miaka hii mitatu tunatamani hiki na hiki na hiki kifanyeje, kitokee.
Yeah.
Ndio maana watu wanakaa chini wanasaini mkataba.
Kifanyike, yes.
Kwa hiyo hauwezi kusema yani hauwezi kulinganisha sijui kwa nini Simba amesaini bilioni 20, Yanga amesaini bilioni 21. Ni kitu ambacho hakiwezi kulinganishwa. Kwa nini? Kwa sababu ni
Yanga ni bilioni 23. 21, 21.7.
21 ya yes ya point 7 kwa Simba ni zaidi ya bilioni 20 nafikiri.
Yes. Yeah.
So kinachotokea ni kwamba Cisco hawa kila kampuni inakuwa na makubaliano yake.
Ndio.
Sawa, eh? Yani Simba pamoja na Betway wanajua nini ambacho walikubaliana.
Ndio.
Sio kila kitu ambacho mlikubaliana mnaweza mkakidisplay kwa watu. Sawa? Eh? Kwa Simba na Betway wanajua nini ambacho wamekubaliana, vipengele gani ambavyo wamewekeana, malengo gani ambayo wamewekeana ili yatimizwe waendelee kufanya kazi kwa pamoja, si ndio?
Kwa pamoja, okay, yes.
Ukija kwa Young Africans na SportPesa zaidi ya bilioni 21. Young Africans na SportPesa hawajaamka tu asubuhi ya Bastarimba pamoja na Engineer Hersi wakaambiana bwana njoo tusaini mkataba wa bilioni 21.
Okay.
Hapana, ni tathmini, kwa sababu ni watu waliofanya kazi kwa muda mrefu, wanakaa chini kupitia tathmini ndani ya miaka 7 iliyotoka kumalizika. Nimewekeza kwako, interest zangu mimi as a SportPesa zimetimia? If yes, we can proceed to work together, si ndio?
Yeah.
If no, tuna find another way. Kwa kila mmoja unakuta tayari interest zake alizokuwa ameziweka kwa muda ambao waliwekeana ziliweza kufanyeje?
Okay.
Kutimia.
Kutimia.
Tunafanya tathmini sasa ya thamani alionao Young Africans kwa sasa hivi na nini ambacho unataka kukiweka pale. Okay, fine. Thamani ya Young Africans ni hii.
Ndio.
Malengo ya Young Africans ni hii. Sisi Young Africans tunahitaji mtu awekeze kiasi fulani. Huyu SportPesa anaangalia kwa hii miaka tu nimevuna hiki.
Yeah.
What if hii miaka mitatu nikiwekeza hicho wanachokitaka nitavuna mangapi? Kwa hiyo ndo watu wanakaa chini wana sign agreement, ndo hii tunakuja kuiona.
Okay.
Ila sio kitu ambacho watu wana wake up tu kwamba bwana tu tukasaini mkataba. Hapana, ni vitu vya kibiashara, so ni vitu ambavyo vinachukua muda mrefu. Ila nipongeze kwa sababu leo Simba bilioni 20, Young Africans bilioni 21.
21
Tuna expect baada ya miaka mitatu, maanake tunazungumzia 2028, si ndio? Tunaenda kuona thamani ya hizi timu namna gani ambavyo inazidi kupanda.
kupanda. Bana, mimi naitwa MC Cisco. Una jambo lako basi tutafute sisi ili tuje tukiwasha kweli kweli. Unataka huduma ya MC, unataka huduma ya muziki, huduma ya picha, video, lakini pia tunafanya huduma ya kufunga TV ukumbini, ili jambo lako liwe mubashara kweli kweli. Lakini kama itoshe pia tunatoa pia gari kwa ajili ya maharusi. Gari si gari tu, bali ni gari ya kisasa kweli kweli ambayo maharusi wako wataenjoy. Tuna Discovery 4, lakini pia tuna Range Rover, tuna Prado, lakini bila kusahau tuna Alphard. Kwa hiyo wewe mwenyewe tutazungumza vizuri gari gani ambayo unataka tukupatie. Pia tuna huduma ya Meds ambayo unaweza kufanya jambo lako ikuwa jambo vizuri na jambo lako linoge kweli kweli lichangamke. Sasa ili yote hayo yapatikane vizuri, piga simu nambari ya 0782 055 044. Namba hii pia unaweza kupiga kwa wewe ambao unataka utangaze biashara zako kupitia vipindi vyetu. Unaweza ukapiga namba hiyo bwana ya 0782 055 044. Florence Renatus.
Umewaambia vizuri sana wanaotaka kutangaza biashara na sisi
Yes, kupitia vipindi vyetu hivi vinawafikia watu wengi mno. Kwa ni lazima pia upige hiyo namba ya 0782.
kwa yani sio watu wengi, waambie nje ya Tanzania ni wengi sana, kwa maana nje ya bara la Afrika nao pia ni wengi sana na tunawasiliana nao sana.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo wawai, tumetoka kuzungumzia issue za biashara hapa. Wawai, thamani ikiongezeka dau.
Yes, na dau pia linaongezeka. Ndio maana nikupatia namba hiyo ya kwangu. Ukipiga nitapokea 0782 055 044 ili tuweke mambo sawa, tuitangaze biashara yako iweze kufikia watu wengi zaidi.
Hamna shida.
Bwana Florence Renatus, mimi sina la ziada.
Na lisiwepo.
Na la ziada hakuna. Kikubwa tu kwamba vigogo viwili vinaendelea kuburuzana, wanategeana nani anaanza, nani anakuja anamaliza.
Ndio maisha yao.
Simba akipiga hatua moja, Yanga atajikongoja kweli kweli apige mbili ili aseme nimeibuka kidedea.
Tumshukuru Pako.
Bana, tunamshukuru Pako kwa kusimama nyuma ya kamera, lakini pia tunashukuru Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukiwa na wao kwa sababu mzigo wako unafika kwa wakati ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi, ukiwa na Jaba bwana, mzigo wako usalama wake utakuwa mikononi mwao. Na Jaba wana saruni pia kule China, kwa hiyo ukifika Watahakikisha pia wanatengeneza muonekano wako kabisa ili uonekane kuwa bora. Kuna Jaba Barber Shop na Jaba Beauty Salon kwa ajili ya kuhakikisha wewe mteja wao thamani yako inazidi kupanda na kuwa kubwa zaidi, kuanzia muonekano mpaka kile ambacho unakifuata. Kupanga ni kuchagua. Kama viboko vingelikuwa vinafundisha, basi punda angekuwa profesa. Kwa heri.